Mama, nimerudi. Nimeshamaliza, ngoja nikaandae chakula. Mama. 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 Mamangu, mama. Hey. Mamangu, mama.
Karibu.
Mpambanaji.
Lazima niwe mpambanaji. Si unajua maisha yenyewe yalivyokuwa magumu.
Ya, ni kweli. Nimeona kazi yako jana. Umeweza kumwaga mtu damu hadharani.
Kwani wewe ni nani?
Ah, usijali. Lakini kama hutojali, naomba nipate muda wako. Umenishawishi katika ujasiri wako.
Kivipi?
Ukweli ni wanawake wachache sana wenye uthubutu wa kufanya kile ambacho nimekiona.
Mjini ni akili na maarifa, lakini nguvu pia huhitajika.
Naamini katika hilo.
Vipi?
Nachukia unavyojichelewesha.
Kwa nini?
Sipo kistarehe, nipo kikazi zaidi. Maliza uende.
Okay, sawa. Samahani lakini kwa usumbufu.
Nyumbani kwako ni wapi?
Sina makazi. Naishi kama mkimbizi ndani ya nchi yangu. Inafikia hatua naona kama nimepotea kuja duniani.
Hujawa mfu bado. Pambana mpaka tone la mwisho. Wewe ni wa kiume. Karibu kwenye makazi yangu.
Una maana?
Nimependa upole na ukarimu wako, hivyo sina budi kukupa hifadhi mpaka pale utakapopata makazi yako.
Nashukuru sana. Maana na miezi 6 sasa niko hapa mjini, sijawahi kupata msaada wowote. Na wewe umekuwa kama kwanza kwangu kunipa msaada. Nashukuru.
Usijali, lakini uwe mvumilivu.
Unaenda wapi?
Nimeona bora niwaache kwanza. Nikimaliza basi nitarudi.
Nimeshakukaribisha. Hapa ni kwako.
Inawezekanaje?
Samani sana Zinga, najua umechukia
Sijafikia huko. Ila kwa nini unayafanya haya?
kwa sababu naipenda furaha. Naipenda furaha kwa sababu hakuna aliyewahi kunipa furaha, hivyo najaribu kujipa mwenyewe. Lakini pia sijapenda kufanya haya. Ugumu wa maisha ndio unachangia.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Natokea Kigoma. Baba yangu na mama yangu waliaga dunia ningali mdogo sita. Hivyo bibi akachukua nafasi ya malezi. Furaha yangu ilikata naye alipofia mikononi.
Naitwa Zinga, ila jina langu halisi ni Mkimbiza Jua. Sijajua kwa nini mama alinipa jina hilo, kwani limebeba taswira nzima ya maisha yangu. Ninachokumbuka, sikuwahi kumuona baba, ingawa mama naye sinaye duniani. Sikuzaliwa peke yangu, nilizaliwa mimi na dada yangu. Mama yangu alikuwa ni mfanyabiashara wa samaki. Binafsi nilikuwa ni mgonjwa wa figo. Kipato cha samaki hakikutosha kunipatia matibabu. Ndipo mama alipoamua kwenda kukopa.
Hali ya mwanangu si nzuri, nahitaji msaada wako.
Tatizo la wakopaji wengi sio walipaji.
Wewe ni kama kaka yangu, sitegemei
Baada ya muda gani?
wiki.
Sawa. Singependa uwe msumbufu katika malipo.
Bila shaka. Asante sana.
Karibu.
Sasa.
Karibu.
Habari za hapo?
Salama za nyumbani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo nyumbani.
Kabisa.
Karibu.
Naona kitu cha Mbeya.
Babangu. Naandalia watoto wapate riziki.
Mama. Ni wiki sasa imeisha. Naona mwanao anaendelea vizuri.
Ni kweli baba. Ila naomba niongezee wiki moja tu.
Ila wiki hii moja uwe mkweli.
Sawa baba, nimekuelewa.
Karibu baba.
Habari yako? Wiki imeshaisha. Nahitaji mzigo wangu.
Sina, sijapata. Yaani nakushangaa sana. Kwa sababu kila siku unanifuatilia. Kila siku unanifuatilia. Kisa ukiuliza unanidai. Mimi nilikwambia pesa zako sitakupa. Sitakupa pesa zako. Ina maana mtaa mzima watu wajui kama mimi unanidai pesa yako.
Pesa zangu.
Si ndio eh? Si ndio nakuuliza?
Ina maana pesa yangu ndio imekuwa chanzo cha ugomvi. Pesa yangu imekuwa sababu.
Ndio.
Inatokea puani.
Ndio.
Fanya kitu mbaya ambacho hujawahi kufanya.
Fanya! Usinibabaishe, fanya. Fanya unachotaka. Usinitishie tishie mimi hapa. Fanya unachokiweza.
Upo mjini kwa ajili ya kumtafuta mdogo wako?
Kamili.
Najua umeumia kiasi gani, na pia najua nimepata hasara kiasi gani, kwani nimekulisha kila siku mpaka umri uliofikia. Ila ninapokumbuka uchungu wa deni langu na kauli za mama yako, huwa napata faraja juu ya adhabu niliyopitia.
Unajua umeshaniharibia msingi mzima wa maisha yangu. Ni bora niue kuliko hiki unachonifanyia. Kwa nini unakosa ubinadamu? Hivi unahisi unaweza kuishi milele? Vingapi umefanya vimekupa hasara zaidi ya pesa uliyokopesha mama. Naamini hata shetani hawapi watu adhabu ya namna hii. Kuna muda ana huruma, lakini sio mtu kama wewe.
Naona nyoka amezaa nyoka.
Zinga. Zinga. Zinga.
Nini tatizo?
Huyu ni walangu wa zamani. Tuliwahi gombana pindi aliponikuta na wala mwingine kwenye chumba alichonikodishia. Baada ya tukio hilo, aliondoka kwa hasira. Mimi kuhofia maisha yangu, niliondoka kwenye kile chumba bila yeye kujua. Sasa leo kwa bahati mbaya nimekutana naye.
Umejiandalia maisha hatari sana. Ni kwa nini unafanya hivyo?
Ni kipi usichokifahamu?
Wewe ni nani? Unafanya nini dirishani kwangu hapa? Okay, wewe mpelelezi, umetumwa. Wewe unachungulia mambo unafanya chumbani kwangu, sio? Wewe ni nani kwanza? Mpelelezi.
Nini tatizo?
Nimejaribu kufuga marafiki ambao ni maadui wakubwa sana kwangu. Moyo wangu umejawa na hasira kubwa. Iko wapi thamani yangu kama mwanadamu? Iko wapi thamani ya mdogo wangu? Huyu ndiye adui wa maisha yetu. Nimejaribu kumchukua mdogo wangu na kumpeleka mahali ambapo sipajui. Ila na hapa nitamtia mikononi na atalipa adhabu ya mdogo wangu.
Na muda mrefu sana na wewe. Hakuna mtu yoyote anaweza kuingia kwenye hii himaya bila ruksa yangu mimi. Nani amekupa hizi chips? Oh. Au nimuulize Kobe, yeye kaleta chips Kobe. Na Kobe ndo tunaishi naye humu ndani. Vizuri. Naweza ukaniona mimi mtu mbaya sana, mimi si mbaya. Mimi ni mtu mzuri sana. Nimekulea toka ukiwa mtoto mpaka umekuwa binti mwenye. Oh, she is beautiful. Yeah. Wahenga wanasema malipo duniani. Sasa kama mimi ndo nalipiwa duniani au nalipa watu au mimi nakulipia, mimi ni mzazi wako. Mimi ni binadamu mwenye huruma sana. Upo huru, ila hutaweza kutoka himaya hii. Utaendelea kuishi. Na sitafanya tena biashara na mambo mengine. Kobe kaleta chips Kobe. Yeah. Oh. Shiba. Hey, hey. Hivi ni viazi vya kutoka Njombe. Njombe. Simalizi, namwachia na Kobe. Hey, Mr. Kobe. Oh, Kobe. Hey. Namwachia Kobe. Wewe umeshiba. Sababu Kobe ndio aliyeleta.
Wewe ni nani?
Kaka yako.
Ninachofahamu mimi, sina kaka, dada wala wazazi.
Agnes, acha kufikiria. Una wazazi, umezaliwa na mzimu.
Ndiyo. Kama ningekuwa na ndugu zangu, nisingeteseka kiasi hichi katika huu ulimwengu. Nimekuwa katika mateso mpaka nimezoea. Yuko wapi mama yangu? Yuko wapi mama yangu?
Mama ameshafariki.
Amefariki?
Ndio mimi.
Zinga kaka yangu, ina maana umeshindwa kumlinda mama mpaka amefariki?
Usijali Agnes. Nipo mimi